Umeingia ingiaje hapa?
Mama, na funguo.
Naomba funguo yangu. Fanya haraka nipe funguo yangu.
Mama nisamehe mama.
Msamaha wa nini? Unanifanyia mimi makusudi? Unajua ni vitu vyangu vingapi vimelala?
Hapana mama, kila kitu kilichotokea mama, hata mimi mwenyewe kimenisibu. Yaani siku hiyo yani mama nilipata matatizo sana. Mchongo akachukua nguo zangu zote kati ya kwenye maji. Alafu akachukua simu yangu kaandika message kama mimi ninavyokuandikia. Yaani mama, siku hiyo sikuishi kwa raha kabisa.
Hivi anakuweka hapa mjini ni nani? Na huyo mke wako hajui kwamba anakuwa na jeuri ya kuita wewe mume kwa ajili yangu mimi?
Hajui chochote. Kwa hiyo nilishindwa hata nifanye nini. Ikabidi tu yani mama nisamehe, naomba nisamehe tu mama. Kwa hiyo nilivyoshindwa.
Unanitania eh?
Hapana mama.
Nakuuliza unanitania sio?
Hapana mama, nisamehe.
Unataka nifanye nilichoamua?
Hapana mama, nisamehe. Naomba nisamehe.
Osha gari tuende.
Margaret. Margaret.
Abe mume wangu.
Wapi?
Nipo huku uani.
Aha. Mke wangu.
Be.
Naona unajiremba.
Eh.
Yaani unajiremba, unajipodoa. Na nywele umeziongeza?
Kama unavyoziona.
Naona umepata kinanda. Nilivyokuacha na nilivyokukuta tofauti.
Na wewe ulipoondoka na uliporudi tofauti kabisa.
Ah, hujakosea. Na kweli nilivyoondoka na nilivyorudi tofauti. Tofauti kabisa. Ah.
Karibu.
Mke wangu,
Be.
na ujumbe wako. Na ujumbe wako, yani kwa mambo ulionifanyia. Nimejaribu kutafakari. Nikakaa na bosi wangu nikamweleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sawa. Nguo zangu umetia kwenye maji. Simu umetia kwenye maji. Sawa? Yaani ni kama unaninyanyasa. Sasa mimi nilichokiamua, mimi naondoka.
Ha? Unaondoka tunaondoka.
Siwezi kuishi na mwanamke kipofu asiyependa maendeleo, asiyependa kupiga hatua. Mimi nimechoka. Nilidhani ni mkombozi wangu, lakini mkombozi wangu nishampata.
Basi sawa. Ili uniache salama na nisisumbuliwe, naomba talaka yangu.
Haya tena, yaani ulijipanga na nilijipanga pia.
Sawa.
Talaka yako shika.
Nashukuru. Kuna chochote ulichokiacha humu ndani?
Yaani zile nguo zile, mtafute mtu yoyote mpe, uvae, utajua mwenyewe. Na ile simu tumia simu yangu mpya.
Naiona. Nakutakia maisha mema huko uendako, lakini usisahau kwenda kwa mjumbe.
Nipitie kwa mjumbe mimi?
Ndiyo.
Nikafanya nini?
Kumbe utaondokaje bila kumwaga mjumbe?
Yaani kama ulivyosema msemo wa chura kumpiga teke, mimi ushanipiga teke. Utaenda kwa mjumbe wewe, umwambie mume wangu kaondoka. Sio mimi ndio kwa mjumbe.
Sawa, kama mimi nimempiga chura teke na wewe umempiga konzi kinyago. Nakutakia maisha mema.
Nakuachia maisha yako.
Bana wewe nenda. Nakutakia maisha mema uendako.
Na mimi nakutakia maisha mema, ubakiko hapo.
Kama nilivyokuambia upitie kwa mjumbe.
Nenda wewe mwambie mume wangu kaondoka.
Kwenda huko kulala bure, alafu naletea habari za ubabaifu babaifu hapa.
Asante sana.
Za huko hawajambo wote?
Salama sijui hapa. Hawa jambo watoto.
Hawajambo kabisa.
Sasa.
Mzee Salumu anasemaje?
Anaendelea vizuri yuko.
Yupo.
Anaendelea vizuri.
Okay, karibu.
Asante sana shemeji yangu.
Shemeji, mimi bwana, shida yangu ilikuwa hii. Yaani sijui nisemeje.
Sema tu shemeji, nitakusikiliza.
Nadhani unajua mimi ninavyohangaika.
Ndio.
Sio kwamba napenda kulea watoto hapana. Sasa hivi sisi tushakuwa watu wazima.
Ndio.
Inabidi tukae tulee watoto wetu.
Ni kweli.
Alafu isitoshe watoto wangu muda wote ni mama, baba. Mama tunakuona peke yako tu, baba, mama. Namuomba tuje tuishi wote hapa. Tuishi kama zamani mke na mume. Yule ni mume wangu wa ndoa.
Ni kweli.
Watoto wanamhitaji sana.
Sasa.
Na watoto wa kulea mzazi mmoja, malezi mimi nahisi kama hayakamilikagi.
Mimi shemeji nimekuelewa. Lakini yule bwana mimi sidhani kama ataweza kuja kukaa hapa.
Kwa nini tena shemu?
Kwa sababu yule bwana mimi nishajaribu kuzungumza naye sana. Lakini swala la yeye kutoka pale kwake kuja kukaa hapa, hilo swala analipinga kila siku. Na anachoniambia kwamba yule mwanamke sasa hivi yeye ana uwezo wa pesa. Hivyo yeye akitoka kule kwake kuja kukaa kwako hapa, anahisi utamnyanyasa.
Shemeji, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho na unanijua kabisa sina roho hiyo mimi.
Mimi nakufahamu shemeji yangu. Na yeye anafikiria kipindi kile, unajua yeye alikunyanyasa sana kipindi kile ana pesa zake. Sasa anaona kama wewe utakuja kumlipizia.
Au siwezi kufanya kitu kama hicho, nampenda.
Ndio wasiwasi wake ulipo sasa.
Mwambie tu awe na amani. Kwa sababu yule ni mume wangu.
Ndio.
Na kila mtu anamjua kwamba yule ndo mume wangu wa ndoa.
Alafu shemeji, samahani, hebu nikuulize kwanza kitu. Kwani mzee Salumu mlivopangana kwenye issue zenu, ulimwahidi utampa 300,000 au ulimwahidi utampa milioni 3? Mbona unanicheka sasa shemeji? Mbona niulize, eh? Ulipanga utampa bei gani?
Ah, shemeji, kwani unaniuliza hivyo?
Lazima nijue.
Bwana yule nilipangana nimpe milioni 3. Sawa. Lakini nimempa milioni 300,000 kwa sababu.
Ngoja nikwambie kitu. Yaani kwenye hiyo milioni 3 ulomwahidi ukampa 300,000. Mimi nasema afadhali ulivyofanya hivyo.
Kwa nini tena?
Kwenye 300,000 hilo nigea, kaniahidi mimi atanigea 100,000, yeye 200,000 ilobaki atakwenda kuichoma yote ubandani huko kutumia na wanawake.
Ah?
Mimi nimemshauri sifanye hivyo ndugu yangu. Hebu angalia kwanza wewe una maisha yako, jitahidi, hebu tumia kwenye malengo mazuri. Hakunisikiliza. Katoka pale yule bwana mimi kanigea 100,000 kweli mkononi, nimeiweka mfukoni, katoka hapo kibandani kule kwa mahali mabondeni kule.
Ah?
Nasikia huko kawanunulia watu mapombe, yeye mwenyewe kanywa mpaka kuamka asubuhi shilingi 10 ana.
Ah.
Karudi tena kwangu mimi leo 100,000. Akuja kuniomba hela chai asubuhi. Nikamwangalia, nikamwambia mzee Salumu, mimi wewe sikupi shilingi 5,000 kama unavyotaka, kwa sababu alikuja kwangu anataka shilingi 5,000 kwenye chai. Nikamwambia wewe ndugu yangu, nitakupa shilingi 50,000. Kanywe chai na pesa nyingine utokobaki ukafanya mambo yako. Kakataa katu katu, mimi sitaki shilingi 50,000 Lameki. Nipe shilingi 5,000 tu. Ukinipa 50,000 nitarudi tena kule kule. Nilisikitika sana.
Huyu sasa shemu tunamsaidiaje? Eh?
Yule asaidiki. Yule asaidiki kwa sababu gani? Yeye anasema hawezi kutoka kwake kuja kukaa hapa. Labda wewe unyanyuke hapa uende kwake.
Ah.
Kwa sababu yeye hana shida na pesa zako.
Eh? Sasa shemu kweli mimi kweli naweza nikatoka hapo kweli na watoto niende nikae pale kweli? Eh?
Ndio hivyo shemeji yangu. Ndio yeye maamuzi.
Shemeji, tuendelee kumuombea tu, anaweza akubali.
Tumuombe Mungu. Mimi nitajaribu kuongea naye tena kwa sababu yule ndugu yangu. Nitajaribu kuzungumza naye tena na tena kama atanikubali, lakini ninapomuona iwe kwa nyanga, iwe twende sutu kaloge, yule bwana kurudi hapa haiwezekani. Kashagoma katu katu. Anaogopa kuja kunyanyasika. Mimi shemeji, kuhusu hilo ni kuondoa wasiwasi. Nitajaribu kuzungumza naye tena. Wewe niachie mimi, nitazungumza naye tena.
Tashukuru sana shemu.
Sawa, usijali shemeji yangu.
Ah, shemu hamna shida.
Mimi sio mkaaji shemeji yangu.
Basi sawa shemu, hamna shida, itakusaidia.
Asante sana shemeji yangu. Asante sana shemeji yangu bwana. Ndio maana napendaga kutembeleaga hapa.
Hamna shida.
Najua stoki mweupe hapa.
Hamna shida shemu.
Mzee Salum mwenyewe anashindwa kurudi. Sasa mambo safi, naambia rudi hapo tuje kufanya mambo. Ana kwama kwama. Nashukuru bwana shemeji yangu bwana.
Haya, hamna shida shemu.
Asante sana.
Haya, hamna shida.
Mimi ngoja nikuache bwana.
Haya shemu.
Nikuache sio mkaaji sana.
Haya.
Tutaonana siku yoyote.
Haya, hamna shida.
Haya, mimi natoka.
Karibu.
Asante sana.
Salimia mzee Salum.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Pia
Nasemaje?
kwa kweli nashukuru kwa kusikiliza wito wangu, maana sikutegemea kama ungefika hapa.
Haina haja ya kushukuru.
Lazima nishukuru kwa sababu mimi muungwana. Shida yangu mume wangu, wewe ni mume wangu, wewe ni baba watoto wangu. Nilichokuitia hapa, nimemtuma sana rafiki yako, lakini haukunisikiliza. Nashukuru Mungu umeitikia wito wangu. Mimi ninachokuomba, naomba urudi nyumbani.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini mume wangu?
Kwanza Mama Sofia huna utu. Siku zile uliahidi kwamba utanipa milioni 3 ukanipa 300,000. Na mimi mambo mengi sana nimemweleza Lamek. Lakini wewe endelea tu na mambo yako.
Unajua nilifanya vile, nilikuwa nakupima tu imani.
Ulikuwa unafanya kusudi eh?
Alafu nilikuwa na malengo yangu ya kufanya. Kwa hiyo kwa hilo hata usijali. Hela yako hii.
Na watoto wako wapi?
Sofia yuko Arusha, yuko boarding. Balkisi na kaka yake wako Mbeya.
Sofia yuko bodi. Hawa watoto wawili nao wako shuleni. Sasa ina maana mimi nitawahudumia vipi wakati mimi hela sina?
Si biashara zangu zipo, wewe si ndio unayekumilikisha. Wewe ndio utakaofanya biashara hizo, utawahudumia watoto wako, utanihudumia mimi pia. Mimi tatizo liko wapi? Sawa mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo biashara zako utanigea mimi?
Yes.
Utazimiliki mimi?
Eh.
Sawa, nishakuelewa. Mimi nitarudi kwako, lakini sio kwa sababu ya pesa zako na mali zako. Sawa?
Sawa, nakusikiliza. Ila mali zangu mimi ndo za kwako, sawa. Na unarudi kwa mapenzi yangu mimi na mapenzi ya watoto wako. Watoto wako wananisumbua sana. Na mimi nikawaza, wananiambia nipeleke kwa baba mama. Sasa nikawaza, una chumba hiki kimoja, una watoto wakubwa, Sofia ni wa kike, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Je, utalala nao vipi? Ndio maana nikaamua nifanyaje, uje tuishi wote. Yale ya zamani yote achana nayo, mimi nishakusamehe.
Ngoja nikuulize swali. Kwa nini kule ulikokuwa unakaa umehama?
Wewe ndio ulisababisha niishi hapa. Niliamua kuja huku niishi tuendane na hali unayoitaka wewe. Ndio maana nikafanya hivi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitakuja kwako. Lakini kuja kwako nitakuja sio kwa sababu ya pesa zako. Mimi nitakuja kwa ajili ya mapenzi mimi na wewe. Huko nyuma nimekufanyia vitu vingi vibaya. Sasa nikirudi kwako kweli huwezi kunilipishia?
Siwezi kukulipizia, wewe ni mume wangu. Najua ule ulikuwa ni ujana tu. Sasa hivi umeshakuwa, tulee watoto. Turudiane, tulee watoto wetu. Watoto wetu bado wanakuhitaji, watoto wanakulilia. Eh? Mimi peke yangu siwezi. Kidole kimoja huwa hakivunji chawa, mume wangu. Naomba tushirikiane kuwalea watoto wetu. Malezi ya mzazi mmoja hayafai. Sio, umenielewa mume wangu?
Haina shida, nimekuelewa. Basi ngoja nifuate nguo zangu nyumbani kwangu.
Wapi? Unafuata nguo? Ah, wapi? Nguo utaenda kununulia mimi mwenyewe, utaenda dukani na kupa hela mwenyewe. Kama unaona aibu ya kwenda kulipia mimi, utaenda kununua. Yaani chakula kiache kule kule. Unaanza maisha upya kama tulivyokuwa tumefunga ndoa upya. Tunaingia honeymoon.
Sawa, nimekuelewa.